Fursa ya kufuatia matangazo haya moja kwa moja popote pale ulipo duniani, na unachotakiwa kufanya basi ni kupakua app ya TBC Live kutoka Google Play Store na App Store ukaweza kuyafurahia matangazo haya. Lakini vile vile tunapatikana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tafuta TBC Online na unaweza ukatutumia pia maoni yako ambayo tutayasoma hapo baadaye.
Na tunashirikiana na katika upande wa lugha ya alama.
Protas Malongo Naam.
Na hii ni Jumatatu pia ya mwisho katika mambo mengine tofauti kabisa.
CRVO.
Sawa sawa.
Naam, tuanze taarifa hii ya habari kutoka mkoani Tanga ambapo naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Atashasta Nditiye ametoa siku 7 kwa mkurugenzi wa shirika la reli nchini Masanja Kadogosa kuunda tume maalum ya kuchunguza chanzo cha ajali iliyotokea mkoani Tanga na kupoteza maisha watumishi 5 wa shirika la reli.
Naibu Waziri Nditiye ametoa kauli hiyo leo baada ya kuzuru katika eneo la ajali. Mwandishi wetu Betha Mwambela na taarifa zaidi kutoka Tanga.
Eneo la kijiji cha Kwadoya, kata ya Kwamgwe, wilaya ya Handeni, mahali ilipotokea ajali ya mabehewa yenye shehena ya saruji kugonga kiberenge. Naibu Waziri Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Atashasta Nditiye ametembelea eneo hilo na kutoa agizo.
Mpaka mabehewa yakaanza kurudi nyuma kwa kasi kubwa sana, yakaweza kugonga hiyo kiberenge au toroli ambayo lilikuwa na wafanyakazi wetu waliokuwa wamekuja kukagua kwa hatua ya mwisho ili kuruhusu treni yetu ipite. Sasa katika hali hiyo ni lazima ufanyike uchunguzi huru na uhakikishe kwamba wale watu wa LATRA wanaongoza tume hiyo na tupate ripoti ndani ya siku 7. Ndani ya siku 5 za kufanya kazi tuhakikishe tumepata majibu ya taarifa rasmi kilichotokea ni kitu gani. Sio kitu cha kawaida sana na kimetuuma sana kama serikali kupoteza watu hawa.
Miongoni mwa viongozi waliofika katika eneo hilo ni pamoja na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini Masanja Kadogosa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Tanga Martin Shigela.
Haya ni majeneza ambayo ni temporary. Tunatayarisha majeneza mengine huko Dar es Salaam. Nafikiri tutaondoka leo leo hii Dar es Salaam na tutamchukua vile vile na majeruhi ili kwa ajili ya kufanyiwa.
Sisi kama mkoa tutaendelea kuwaelimisha wananchi wetu kuendelea kuchukua tahadhari, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha reli wanaendelea kuilinda. Pale ambapo wanaweza kuona kuna kitu kimekaa kwenye njia ya reli, basi wakiondoe badala ya kusubiri watumishi wa reli kuja kukiondoa.
Naye kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Leonce Lwegasira amesema jeshi la polisi linachunguza ili kubaini chanzo cha ajali hiyo.
Uchunguzi wa hii ajali kuhusiana uchunguzi wa ajali iliyotokea hiyo unaendelea ili kubaini hasa chanzo cha ajali hiyo ni nini.
Elizabeth Mwanzia ndiye manusura pekee wa ajali hiyo.
Nimeona wote, nimeona wamekufa.
Marehemu waliopoteza maisha katika ajali hiyo ni meneja ukarabati wa mabehewa ya abiria kanda ya Dar es Salaam, Mhandisi Fabiola Moshi, meneja usafirishaji kanda ya Tanga Ramadhani Gumbo, meneja msaidizi usafirishaji kanda ya Dar es Salaam Joseph Komba, mtaalamu wa usalama wa reli Philbert Kajuna na dereva wa kiberenge George Urio. Betha Mwambela, TBC, Korogwe, Tanga.
Naam, hayo ni ya huko Korogwe, Tanga. Naam. Na sasa tuelekee huko Morogoro ambapo watu watano wamefariki dunia na wengine sita kujeruhiwa baada ya magari mawili waliokuwa wakisafiria kugongana na kisha kutumbukia katika daraja la mto Kiegea linaloendelea kutengenezwa katika barabara kuu ya Morogoro Dodoma wilayani Kilosa mkoani Morogoro. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoani Morogoro Wilbrod Mutafungwa, ajali hiyo iliyotokea usiku wa kuamkia leo imesababishwa na gari kubwa lililokuwa likitokea jijini Dar es Salaam kuelekea Dodoma kuzigonga kwa nyuma gari mbili zilizokuwa zikisubiri kuvuka katika daraja la Kiegea. Hivi sasa anazungumza kwenye laini ya simu na Kamanda Mutafungwa, kamanda wa polisi mkoani Morogoro. Kamanda, bila shaka unanipata vilivyo kutoka hapo Morogoro?
Nakupata na kusikia vizuri.
Sawa sawa, hebu tuhabarishe hasa kuhusu ajali sasa, taarifa za hivi sasa, nini hasa ambacho unaweza kutuambia?
Ni kweli jana majira ya saa 1 kasorobo ilitokea ajali hiyo mbaya. Gari lori ambayo ilikuwa limebeba mifuko ya simenti likitokea Dar es Salaam kwenda Dodoma ilifeli breki na kwenda kwa mwendo wa kasi kuelekea usawa wa daraja linaloendelea kujengwa pale kwenye njia ya upande wa kushoto kama unaenda Dodoma.
Gari hiyo baada ya kuwa imeteremka kwa mwendo wa kasi iligonga magari mawili kabla haijagonga gari ya tatu ambayo ni Noah, na ilipoigonga hiyo gari ya tatu ambayo ni Noah, basi yote magari mawili yalitumbukia upande wa kulia mwa daraja. Katika hiyo ajali, dereva wa gari hilo kubwa aliweza kutoka salama, lakini akawa ametoweka, na jitihada za kumtafuta huyo dereva zinaendelea kufanyika. Lakini dereva wa Noah, hiyo gari ambayo iligongwa kwa nyuma, pia yeye ni majeruhi, amelazwa katika hospitali pale Dumila akiendelea kupata matibabu. Kwenye hilo tukio watu wanne walipoteza maisha hapo hapo, lakini mwingine alikuja kupoteza maisha baada ya kupelekwa hospitali. Watu wawili walikuwa kwenye gari kubwa, hiyo lori ilikuwa imebeba cement, na watatu walikuwa kwenye hiyo Noah ambayo ilikuwa inafanya usafiri wa kutoka Dumila kwenda Gairo. Kama nilivyosema, jitihada za kumtafuta dereva zinaendelea na majeruhi wako hospitali, hali zao zinaendelea vizuri, wanaendelea vizuri.
Sawa sawa. Tatizo ni nini hasa kwa utafiti wako na kwa kufika katika eneo hilo la tukio, kwa sababu daraja hili bado linaendelea kujengwa na ni siku chache tu zimepita tangu daraja hili kujengwa. Tatizo ni nini hasa? Kwamba ni daraja au labda uangalifu tu wa dereva? Tatizo ni nini hasa, unaweza kutuambia?
Sisi tunamtafuta dereva kwa sababu kwa mujibu wa mashuhuda waliokuwa kwenye eneo la tukio ambao ni wananchi, wakandarasi pamoja na askari wetu, wanasema hiyo gari ilipoteza mwelekeo na kuanza kwenda mwendo wa kasi, jambo ambalo wanadhani kwamba itakuwa ilipata shida katika mfumo wa breki, kwa sababu pale kuna mteremko mkali, hasa kwa upande wa kushoto kama unakwenda Dodoma, ambapo njia inatumika kwa magari yanayotoka Dar es Salaam, Morogoro kwenda uelekeo wa Dodoma. Hii njia nyingine ya diversion ambayo inaendelea kujengwa kwa upande mmoja inatumiwa na magari yanayotoka Dodoma kuelekea mikoa ya huku tulipo.
Sawa sawa. Swali langu la mwisho, njia inapitika hakujatatiza labda magari kutoendelea na safari zao ajali hiyo iliyotokea?
Njia inapitika, na sasa hivi ninapoongea na wewe sio muda mrefu nimetoka hapo, njia inapitika na magari yanaendelea kupita kama kawaida, na ulinzi umeendelea kuimarishwa eneo hilo pamoja na askari wa kutosha kuendelea kusimamia sheria za usalama barabarani.
Wilbrod Mutafungwa, kamanda wa polisi mkoani Morogoro, nikushukuru sana kwa kuzungumza nasi usiku huu katika taarifa ya habari moja kwa moja ukiwa huko Morogoro.
Asante.
Asante sana. Tuangalie katika upande wa taarifa nyingine ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali imeunda kamati tatu kukabiliana na homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya corona COVID-19. Akizungumza jijini Dodoma, Waziri Mkuu amesema kamati hizo ni ya kitaifa, kamati ya makatibu wakuu kutoka sekta husika na kamati ya tatu ni ya kikosi kazi cha taifa. Tupate taarifa hii.
Siku moja baada ya Rais Dr. John Magufuli kueleza dhamira ya serikali ya kuimarisha kamati ya kitaifa ya kukabiliana na homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametangaza kuundwa kwa kamati tatu kwa lengo la kukabiliana na ugonjwa huo. Katika mkutano na mawaziri na makatibu wakuu jijini Dodoma, Waziri Mkuu Majaliwa amesema moja ya kamati hizo itasimamiwa na yeye mwenyewe.
Kamati ya kwanza ni kamati ya kitaifa. Kamati hii ya kitaifa itahusisha mawaziri na makatibu wakuu wachache. Kamati ya pili ni ile kamati ya makatibu wakuu ambayo inaongozwa na katibu mkuu kiongozi, tukijua kwamba kuna makatibu wakuu wachache wanaingia kwenye kamati ya kitaifa na pia wanaingia kwenye kamati ya makatibu wakuu. Kwa hiyo hawa watasaidia kulinki katika kutoa taarifa. Kamati nyingine ni ile kikosi kazi ambacho kitakuwa na wataalamu. Sasa hii kamati kuu ya mawaziri, waziri mkuu pamoja na waziri wa afya, wao ndo watakuwa tunaongoza kwenye kamati hiyo.
Waziri Mkuu akatoa agizo.
Maelekezo yangu ya leo kwetu yanatutaka mawaziri angalau kwa 75% ya shughuli zetu za wizara ni kushiriki kwenye kinga ya korona. Ziara za kwenda kukagua miradi Zielekezwe kwa wakurugenzi au makatibu wakuu pale inapobidi. Nyie wenyewe na hasa wale ambao mtaguswa, tufanye kazi ya kudhibiti jambo hili lisisambae nchini.
Kwa upande wake, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema katika kipindi cha saa 24 watu 292,142 duniani wamebainika kuwa na virusi vya korona. Kati yao watu 12,784 wamefariki. Amesema hapa nchini watu 12 wamebainika kuwa na virusi vya korona na wagonjwa wote hali zao ni nzuri. Lulua Mohamed, TBC.
Tuelekee sasa visiwani Zanzibar ambapo viongozi wa dini visiwani humo wamesisitiza waumini kufuata utaratibu wa kujikinga na ugonjwa wa korona na kuacha tabia ya kuamini taarifa zinazotoka katika mitandao ya kijamii ili kujikinga na ugonjwa huo. Tupate taarifa kwa kina kutoka kwake Som Mavura.
Katika eneo lililopewa heshima ya kuwa na urithi wa dunia, Mji Mkongwe, kutokana na vivutio pekee vya utalii. Eneo hili miezi michache iliyopita palikuwa na pilikapilika za watalii kutoka mataifa mbalimbali duniani. Lakini kwa sasa hali ni tofauti. Baada ya korona kupiga hodi, biashara za utalii zimepungua.
Sekta ya utalii mpaka sasa hivi kwa hesabu haraka haraka imeathirika kwa kiasi cha 90%.
Safari za ndege za utalii zimesitishwa na miingiliano ya watu imepunguzwa ili kupunguza uwezekano wa maambukizi ya ugonjwa huu.
Watalii wanaokuja nchini, ndege zote zitakazokuja na watalii mbalimbali, sio zile chata za Italy tu, safari zote za wageni wanaokuja nchini.
Viongozi wa serikali wanasisitiza wananchi kufuata utaratibu unaotolewa na wataalamu wa afya katika kujikinga na ugonjwa huu. Viongozi wa dini nao wanatumia fursa yao ya kuwaasa waumini kutumia vyanzo sahihi vya habari katika kupata elimu ya ugonjwa huu.
Tuepuke fake news, taarifa za uongo.
Yesu asifiwe. Vile vile napenda.
Msichukue taarifa za Facebook na kuanza kuzifanyia nini kazi. Cheka, furahi, endelea na maisha.
Wizara ya Afya Zanzibar imesisitiza kuwa wageni watakaoingia visiwani hapa watakaa karantini kwa muda wa siku 14.
Mtu yote anayetoka katika nchi iliyoathirika, na hata kama ni Mzanzibari ni Mtanzania, tungekuomba ubaki huko kwa kwanza, kwa sababu ukija hapa masharti ya kukuweka karantini ni yale yale. Hata ndugu zetu wamekwenda safari, wamerudi kikazi kabisa kiserikali, tumewahifadhi kwanza, waambia kaeni siku 14. Wakubwa kabisa katika nchi hii, hakuna muhali katika hili.
Hapo jana Rais Dr. John Magufuli alitangaza hatua zaidi za kukabiliana na janga la korona. Swaumu Mavura, TBC, Zanzibar.
Kampuni ya ndege Tanzania ATCL imesitisha safari zake za nje ya Tanzania kuanzia kesho kutwa Machi 25 mwaka huu. Taarifa iliyosainiwa na mkurugenzi mtendaji wa ATCL Ladislaus Matindi imesema kusitishwa kwa safari hizo kunatokana na matamko na maagizo yanayotolewa na serikali mbalimbali ambapo safari hizo zilikuwa zikifanyika.
Amesema matamko hayo yanahusisha kufungwa kwa mipaka na kupunguza mwingiliano kwa sababu ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona.
Naam, tukiachana na ripoti hiyo, shirika la utangazaji nchini TBC na mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF wamesaini mkataba wa makubaliano wa ujenzi wa vituo vitano vya redio katika maeneo mipakani ili kuongeza usikivu wa TBC.
Akizungumza katika hafla ya utiliaji saini, mtendaji mkuu wa mfuko wa mawasiliano kwa wote Justina Mashiba ameyataja maeneo hayo kuwa ni Kyela, Ngara, Ludewa, Mulimba na Ruangwa. Kwa taarifa hii na nyingine zilizopata kujiri huko Dodoma, tujiunge na mwandishi wetu Alfani Bindi aliyeko katika studio za Dodoma.
Naam, shukrani sana Dar es Salaam. Mtazamaji, unaendelea kuitizama taarifa yetu ya habari na sasa ni Dodoma. Shirika la utangazaji nchini TBC linaendelea na mikakati ya kuboresha usikivu nchini ambapo sasa usikivu unatajwa kufikia 70%. Anet Andrew ana taarifa zaidi.
Mfuko wa mawasiliano kwa wote umetiliana saini mkataba wa makubaliano wenye thamani ya shilingi bilioni 1 kuliwezesha shirika la utangazaji nchini TBC Kuboresha usikivu katika mikoa mitano ya mipakani.
Tumekuwa na ushirikiano huo kwa muda mrefu wa kuhakikisha kwamba Watanzania walioko katika maeneo mbalimbali ya nchi wanaweza kupata usikivu wa redio pamoja na television. Kwamba tutaendelea kuhakikisha Watanzania wote bila kujali eneo alipo anasikiliza redio za Tanzania, anapata taarifa za Tanzania, anatumia mitandao ya simu ya Tanzania. Hatutamwacha Mtanzania yoyote bila mawasiliano.
Kuhusu thamani ya fedha zinazotolewa kuakisi uhalisia katika mradi unaotekelezwa, huyu hapa Dr. Ayubu Rioba, mkurugenzi mkuu wa TBC.
Niwahakikishie mtendaji mkuu na watendaji wote wa UCSAF ni kwamba TBC tunajitahidi kuhakikisha kwamba kunakuwa na kitu kinaitwa value for money. Tunajitahidi kuhakikisha kwamba kwa kweli fedha hii tunayoipata tungeipata wapi? Hivi nani mwingine kwa Tanzania ukiachia bajeti ya serikali anaweza kutupatia CTBC bilioni 1? Hakuna. Haijatokea. Kwa hiyo tunaichukulia kwa umakini mkubwa na ni kwamba tunazitumia kuhakikisha kwamba zinaongeza thamani kama nilivyoeleza. Niliingia kukiwa na 54 usikivu asilimia, lakini leo tunaifukuza 70.
Kwa hiyo tunaamini kwamba mradi huu tutazingatia yale yote ambayo yanatakiwa kuzingatiwa katika ubora, standards, viwango. Sisi mitambo yetu ukienda huwezi kusema mitambo ya Ludewa ni tofauti na ya Dar es Salaam. Hapana. Mitambo yote ni ya serikali.
Moja ya wajumbe wa bodi ya mfuko wa mawasiliano kwa wote anashuhudia namna maboresho ya usikivu yanayofanyika TBC yanavyosaidia kukuza uchumi.
Sisi tumeshuhudia kituo cha utangazaji cha Arusha kimefanyiwa maboresho haya, na wananchi wa pale walishuhudia namna gani kile kituo kimekuwa msaada kwao, kwani kipindi cha nyuma walikuwa wanapata usikivu kutoka wa redio kutoka Kenya na nchi za jirani.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amebainisha kusimamisha shughuli za chama chake zinazohusisha mikusanyiko mikubwa ili kudhibiti kusambaa kwa maambukizi ya virusi vya korona.
Kwa hiyo sisi tutaahirisha shughuli zetu zote hizo za mikusanyiko mikubwa ndani ya chama chetu, na tutashirikiana na Watanzania wenzetu kuchukua kila tahadhari kuhakikisha kwamba tunaweza kupambana kikamilifu na janga hili la corona.
Na waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano anakutana na waandishi wa habari jijini Dodoma ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya kilele cha siku ya hali ya hewa duniani.
Usahihi wa utabiri kwa sasa uko katika asilimia 88 na 96, viwango ambavyo ni juu ya viwango vinavyokubalika kimataifa vya asilimia 70. Haya ni mafanikio makubwa katika kutekeleza sera na mikakati ya serikali ya awamu ya 5.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndio inatufungia ukurasa kutoka hapa Dodoma kwenu Dar es Salaam. Mimi ni Khalfani Binde.
Asante Alfani Binde kutoka huko Dodoma. Tuelekee mkoani Iringa sasa ambapo mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi amerejesha ng'ombe na ardhi ya wananchi ambayo inadaiwa walikuwa wamedhulumiwa na mfanyabiashara David Mwisa maarufu kama Nkurunziza baada ya kuwanyang'anya kwa kutumia nguvu mali hizo.
Mkuu huyo wa mkoa wa Iringa amesema amefanikiwa kurejesha mali hizo baada ya kusuluhisha mgogoro ulioibuka katika mkutano wake wa dharura na wananchi wa kijiji cha Nduli wiki moja iliyopita. Ripoti hiyo ni ya mwandishi wetu Irene Mwakalinga.
Katika mkutano wa hadhara uliofanyika kata ya Nduli wiki iliyopita manispaa ya Iringa, kwenye ziara ya mkuu wa mkoa huo kusikiliza kero za wananchi, ikabainika kuwa wananchi karibu 12 wanamtuhumu mfanyabiashara wa nyama aitwaye David Mwisa maarufu kama Nkurunziza kwa kufanya udanganyifu wa kununua ardhi na ng'ombe, lakini halipi fedha hizo.
David Mwisa aliuziwa eneo na marehemu babu heka 20 na hilo shamba lina heka 60.
Aliuziwa heka 20.
Aliuziwa heka 20, katudhulumu heka 40.
Nikasema asante, akasema hata koti lako hilo naomba niwe napigia deki mimi.
Nani anasema hivyo?
Yeye David Mwisa.
Kufuatia malalamiko hayo, mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi aliagiza mtuhumiwa huyo kukamatwa na kufikishwa ofisini kwake siku inayofuata ili kujibu tuhuma zinazomkabili.
Sasa hii ni 2004.
Leo hawa wanalalamika 2020. Miaka mingapi kamanda? 16. Hawa hawatasahau jambo hili mpaka wanaingia kaburini na watoto wao watakuja kukumbuka.
Huyu ndiye Nkurunziza wa kata ya Nduli ambaye alisababisha wananchi kukosa usingizi baada ya kuwatapeli ng'ombe na mashamba, na hapa anatakiwa kujieleza kilichomsibu.
Sawa, nimekutafuta. Kwa hiyo leo nipe majibu hapa. Nataka majibu hapa.
Baada ya kusikiliza pande zote mbili, mkuu huyo wa mkoa akamwamuru Nkurunziza kurejesha ardhi aliyoitwaa kinyemela kiasi cha eka 60, huku akitakiwa kurejesha ng'ombe 6 aliyowatapeli watu wawili wa kata ya Nduli.
Kwa hiyo hii ya mama, hii ya huku, yote haya hapa kwangu lazima kila mtu apate haki yake. Lazima kila mtu apate haki yake. Hilo shamba la mama umeliuza halikuwa lako. Ulikuwa unaingia unakuwa mtu kati, unachukua mashamba ya watu unayauza wewe kwa wahusika. Hela unaingiza wewe mfukoni.
Wananchi wakashukuru juhudi za mkuu wa mkoa huo kurejesha mali walizoporwa.
Na inatutatulia matatizo kama hivi. Sikutegemea kama endapo tatizo langu lingeisha, lakini namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Namshukuru mkuu wa mkoa, hii mali yangu kwa kweli ilipotea.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Asante sana Irene Mwakalinga kwa ripoti hiyo kutoka kule mkoani Iringa. Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Naona wananchi hatimaye wamepata sauti na wamepata mtetezi.
Kikubwa ndio mfano wa viongozi kama hawa ambao unakuta kiongozi anaangalia kilio cha mwananchi na anakitekeleza, anakisha anapata suluhu.
Naam.
Mfano kiongozi wa kuigwa.
Na mtazamaji, tugeukie sasa katika habari za mahakamani ambapo wafuasi 15 kati ya 27 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na mashtaka 7 likiwemo kosa la kufanya mkusanyiko usio halali na kuharibu mali.
Washtakiwa hao ni pamoja na mbunge wa Bunda Esther Bulaya, mbunge wa Kawe Halima Mdee, meya wa Ubungo Boniface Jacob pamoja na diwani wa kata ya Tabata Segerea Patrick Asenga. Tupate taarifa zaidi na mwandishi wetu Emmanuel Samuel.
Kesi hiyo namba 61 ya mwaka 2020 imesomwa hii leo na waendesha mashtaka wa serikali Renatus Mkude, Mkunde Mshanga na Esther Martin mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shahidi. Wakisoma hati ya mashtaka kwa pamoja, mawakili wa serikali wamedai kuwa Machi 13 mwaka huu washtakiwa hao walikataa kutii amri ya ofisa wa magereza aliyekuwa zamu katika gereza la Segerea la kuwataka kuondoka eneo la magereza. Katika shtaka la pili, wakili mwandamizi wa serikali Mkunde Mshanga amedai kuwa washtakiwa hao kwa pamoja walifanya mkusanyiko usiokuwa halali na kusababisha taharuki kwa wakazi wa eneo hilo. Wakili Mshanga amedai kuwa katika shtaka la tatu, washtakiwa hao kwa pamoja walishirikiana kufanya uharibifu wa mali ya jamhuri katika lango kuu la gereza la Segerea. Shtaka lingine ni kutoa lugha ya kuudhi kwa ofisa wa magereza aliyekuwa zamu na kusababisha uvunjifu wa amani, shtaka linalohusu mtuhumiwa namba 1 Halima Mdee, mshtakiwa namba 2 Esther Bulaya na mshtakiwa namba 4 Boniface Jacob. Katika kosa la shambulio, wakili Martin amedai kuwa mshtakiwa Boniface Jacob kwa makusudi alimchania shati ya ofisa wa magereza Sergeant John akiwa anatimiza majukumu yake. Washtakiwa hao wamekana mashtaka yao na wako nje kwa dhamana, huku wakili mwandamizi wa serikali Renatus Mkude akidai kuwa upelelezi wa kesi hiyo umekamilika, hivyo kuomba mahakama kupanga tarehe nyingine kwa ajili ya taratibu zingine. Pia wakili Mkude ameiomba mahakama hiyo kutoa barua ya wito kwa watuhumiwa 12 ambao hawajafika mahakamani hapo wakati shauri hilo lilipotajwa. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Aprili 23 mwaka huu kwa ajili ya washtakiwa hao kusomewa maelezo ya awali. Emmanuel Samuel, TBC.
Tugeukie katika miundombinu sasa. Usanifu wa ujenzi wa miundombinu ya barabara za mradi wa mabasi ya mwendo wa haraka kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam hadi Mbagala unatajwa kuwa moja ya sababu zinazochelewesha mradi huo kukamilika kwa wakati.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema hayo leo baada ya kufanya ziara ya kutembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa mradi huo unaotarajiwa kuwa miundombinu ya kisasa zaidi. Tupate ripoti yake Darlene Saidi.
Mbagala rangi tatu, moja ya maeneo maarufu jijini Dar es Salaam ambalo baadhi ya wakazi wake hukabiliwa na changamoto kadhaa katika usafiri wa umma.
Asubuhi usafiri shida sana, tunaminyana, wengine wanapanda madirishani.
Ukichelewa kutoka saa 12, ikifika saa 1 gari huwa zinazuiliwa uhasibu ndani ya saa dakika 45 mpaka saa 1:15.
Kifupi ni kikubwa ni miundombinu ya barabara, kwa sababu njia nyingi ambazo Mbagala kama hizi chochoroni hazina lami, yani kinyesha mvua zinajaa madimbwi, kwa magari yote humu yanakuwa foleni moja kwa moja.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anasema suluhisho la changamoto hizo ni kukamilika kwa wakati kwa mradi wa barabara za mabasi ya mwendo wa haraka.
Kuna mambo mawili makubwa yaliyopelekea uchelewaji wa spidi ambao watu wote tulikuwa tunaitegemea. La kwanza ni swala la mazingira ya mvua. Sote tunafahamu ya kwamba bado nchi yetu inaendelea kupata mvua. Lakini la pili, kulikuwa na mabadiliko ya design, mojawapo kuongeza idadi ya vituo vya mwendo kasi na sasa vimefika 29. Matumaini yangu ya kwamba mwezi wa 5 mwanzoni tutaona mabadiliko makubwa sana, kwa sababu tuna urefu wa kilomita 20.3, lakini pia tuna laini 4 jumla na mwendo kasi zinakuwa laini 6.
Mradi huu utakaogharimu shilingi bilioni 200 hadi kukamilika kwake utahusisha pia ujenzi wa vituo 29 pamoja na madaraja mawili. Dalin Saidi, TBC, Dar es Salaam.
Naam, asante Darlene Saidi kwa taarifa hiyo. Mara nyingi Rais Magufuli amekuwa akionekana zaidi katika kazi. Mara nyingi alikuwa ni mzee wa kazi tu. Na utakutana na Rais Magufuli aidha mara yupo wapi, lakini leo bwana, leo amechukua kidogo taswira tofauti.
Kazi tu.
Leo mzee amekuwa kila bata tu, anazunguka zunguka, anapumzika huku na kule. Hebu tumwangalie kidogo hapa katika baadhi ya hizi picha leo, kama kamera yetu ilivyomnasa leo.
Na tunaeleza ni katika maeneo yenye mawe.
Check hiyo style, check hiyo style yake, check hiyo, check hiyo. Unajua inasaidia pia kufanya mazoezi ya mgongo huku kunyoosha na nini, unaona eh?
Na ni mtu wa mazoezi. Tunakumbuka zile push up wakati wa kampeni.
Ehe, hapo hapo ndio, ehe. Hapo hapo anashuka, ameshuka mwenyewe ameruka.
Yuko vizuri.
Cheki anakwenda hapo kwenye mawe mawe huko.
Katika ikulu ya Chamwino hapo Gabriel.
Kwa sababu kuna mawe mle ndani kule. Sasa huyo mzee sasa kwamba tofauti na vile kwamba ambao umezoea kumuona tu ndani ya suti suti na nini.
Na hata unaona jinsi ambavyo amevaa mavazi yake
Ndio. Ingawa picha kidogo zimekuwa zikicheza cheza sana, lakini leo angalau kamera yetu kidogo imejaribu kummulika kuona kwamba wakati mwingine je, anakuwa hata na muda wa kupumzika.
zikicheza cheza, lakini tumemuona wa kufurahia mandhari.
Sasa hapo na anajaribu kuangalia kumbe mambo yako hivi.
Kumbe ikulu hii ni nzuri hivi.
Basi. Kwa hiyo mimi nilikuwa pozi moja ile pozi ile.
Nimependa sana hiyo picha hapo Gabriel. Unaona? Na vile anaposhuka anashuka kwa ukakamavu.
Sawa, basi tuangalie sasa katika upande wa maoni ya mtazamaji ambaye tumemwalika kutumia maoni yake.
Na kwa kumkumbusha tu mtazamaji, hiyo ni ndani ya ikulu ya Chamwino, kuna eneo lenye mawe.
Vitu alivyokuwa akivimisi nadhani alivyokuwa da. Sasa ameenda Dodoma, vitu vingine amekutana na madhari nyingine.
Mandhari nzuri kweli kweli. Gabriel, moja kwa moja tumsomee mtazamaji maoni ambayo ametutumia kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Online. Mimi naanza na huyu anaitwa Hede Ngasa wa Misonge, Tanganyika, Katavi. Anasema hongera sana kwa mkuu wa mkoa wa Iringa kwa